Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Shukran sana.
Ushindi. So far usiku wa leo unauzungumziaje?
Ni usiku wa kihistoria sababu ndio kwa mara ya kwanza serikali imerudisha tuzo baada ya miaka 7, na wale ambao tulibahatika kuwa kwanza kwanza kupata, manake naingia kwenye kitabu cha historia. Hata akija kupatikana 100 mbele yake, nyie mnakuwa kama mlikuwa waanzilishi wa asisi. Yeah.
Ushindi huu kwako leo una maana gani hasa kwenye kazi yako?
It's recognition tu. Ina maana kubwa kwa taasisi na kwa vijana wengine pia ambao wanafanya same career na mimi. So yeah, hiyo tu, yani kuwa recognized ni ndo maana zaidi. Yeah.
Hanscana, kupitia tuzo hii inadhihirisha kwamba Hanscana ni bora kuliko wengine au?
No, mi si kwamba ni bora kuliko wengine. Sometimes tu Mwenyezi Mungu anaamua tu kukupatia wewe. Umeelewa? Haimaanishi kwamba unaweza kuwa ni bora kuliko wenzako au Usain Bolt anakimbia zaidi kuliko wenzie. Huenda tu Mwenyezi Mungu siku ile alinyoosha miguu ya Usain Bolt vizuri kuliko wengine. Hivyo tu.
Madirekta ni wengi, siri ya ushindi mpaka wanashinda tuzo hii ni nini?
Yes, ndio. Siwezi kusema ubora wa kazi sababu kazi zote ni bora. Nadhani Watanzania wenyewe wanaweza kuwa wanajua zaidi kunishinda mimi. Mimi tu nilifanya kile ambacho naweza, then wao wakaona ni bora basi, lakini siwezi kujua siri ilikuwa ni nini. Yeah.
Ulijiandaa kwa matokeo yote, pengine kuna mwingine labda akikosa anaweza kaona pengine labda haijafanyika sawa. Kwako wakati unaingia hapa ndani, ulijiandaa kwa kukosa kupata? Nataka nielewe hilo.
Nilijiandaa kupata. Mimi waga sishiriki kitu ambacho sishindi. Always, yani unaonaga mimi sijinominate kwenye vitu. Waga mimi I'm a winning team. Always. Kama kitu sishindi, sishiriki. Yeah.
Okay, wewe ni director mkubwa, pengine unamuona nani nyuma yako anakuja spidi sana na unajua kabisa huyu nikilegalega ananipita.
Ega kupita nitakuwa ni upumbavu wangu. Yeah, so
Ile unayemuona nyuma yako anakufukuzia ni nani?
wengi tu wanafaa vizuri. Ivan anafaa vizuri. Director S kama unavyoona amefaa video ya Zai, amepata hadi nomination. Nicholas is doing very well. Director Joma is doing very well. Yuzo, wengi wanafanya vizuri sana. Yeah.
Tumepata ndani tuzo, malengo pengine ya kuvuka mipaka, kukuza kabisa industry yakoje kwa upande wa Hanscana?
Yes. Ukuzeje tena hapo?
Kuvuka mipaka na kwenda mbele
Mpaka ni wapi?
nje ya Tanzania, kazi nyingi.
Yeah, time will tell. Kama muda ukifika itakuwa hapo, kama hautokuwa hapo, kama si focus yangu haiwezi kuwa hivyo. Yeah.
Huu ni mwezi wa 4, bado hatujafika hata kwenye nusu ya mwaka, kufikia mpaka Disemba, makubwa yapi tutegemee kwa Hanscana?
Yes. Ya mwaka. Yeah, of course. Yes. Ni mengi ambayo una plan, lakini Mwenyezi Mungu ndo ana plan zaidi. Sina zaidi cha kuzungumza, kuplani baadaye. I'm planning my mind, lakini si vyema kusema sababu Mwenyezi Mungu anaweza asikupitishe huko ambavyo unanena. Yeah, tuombe tu Mwenyezi Mungu atupe uhai, tuendelee kufanya kazi, tuwezi jua.
Okay. Kuna msanii mchanga ambaye pengine anatamani kufanya kazi na Hanscana, lakini leo tunaona anafanya kazi na wasanii wakubwa, umechukua tuzo. Kuna wasanii hao pengine wataogopa hasa kwenye upande wa gharama.
No, no, no. I think mi nafanya sana na wasanii wachanga.
Hii ikoje kwa wasanii ambao
Nafanya sana. Fuatilia sana kwenye Instagram yangu utaona hata sasa hivi na project ya kuempower new generation, nashutia wasanii video 5 bure kwa wasanii wachanga tu. So imagine nashuti video bure, bure, imagine 5. Nini tena unaogopa hapo?
Okay.
Yeah.
Kufanya kazi na msanii unaangalia pengine fedha au ubora wa kazi kwanza.
Reputation is everything.
Yeah.
Heshima yako ni kila kitu. Itakufikisha wapi, itakuheshimisha au itakutukanisha. Hiko ndo swala la msingi. Lakini ngoja natafuta hela ningeuza hata maandazi. Unajua maandazi yanalipa, eh? Yeah.
Hanscana ni director mkubwa sana East Africa. Je, umejiandaje? Pengine kuna project ushawahi kufanya nje ya East Africa, labda Europe na Asia. Kuna project yote ushawahi kufanya na pengine kama hujafanya unatarajia nini kufanya huko project za nje?
Gani tena? Za nje zipi? Nje kama ni wapi mfano?
America, Asia, Europe, yeah.
Yaani nitarajie kufanya?
Yeah. Au ushafanya kubwa.
When things coming, simtakiona tu. Sasa mimi si request msanii kufanya na mimi. Kama anaona kazi yangu inahitaji, kazi yake inanihitaji mimi, atanicheki tu. Lakini siwezi kusema nitafanya na Chris Brown. Yeye kama ataona nitafanya na yeye, msanii ndo anayeamua ni na nani. Mimi siamui. Yeah, yani mimi kama mwanamke ndugu yangu.
Nasubiri bwana nitongoze. Ndio keri yangu ilivyo. Yaani kaa kwa kutulia, jilembelembe, kaa utulie.
Kwenye mitandao bwana, ukipita pita huko wanasema kwamba tuzo za nyumbani ni tuzo ambazo hazina heshima.
Yes.
Vipi kwa upande wako bwana Hanscana?
Heshima gani tena hiyo?
Yaani kwamba
Kuna sehemu ina heshima zaidi ya nyumbani kwenu. Ukifa unazikwa kwenu. Sasa unataka heshima ipi tena?
Hanscana, zimesalia siku kadhaa baada ya birthday yako, nahisi ni huu mwezi wa 4 tarehe 26, na pia mwezi huu umechukua tuzo, kwa wewe ni bahati au inakuwaje hapo?
Yes. Yeah. Yes. Mimi sinaga bahati, mimi na baraka tu, mimi nimebarikiwa, I am blessed.
Baraka. Kwa hiyo mwezi wa baraka.
Usiishi kwa bahati, ishi kwa baraka. Yeah. I'm blessed.
Okay. Kuna wakati katika kiwanda cha muziki hasa kwa wasanii lakini pia kwa madirector utakuta labda Hanscana anafanya kazi na kundi fulani la wasanii, basi wasanii fulani inakuwa ni ngumu kufanya kazi na Hanscana. Nataka nielewe sasa hivi upepo huu umekaaje? Hiyo ilikuwa ipo sana, pengine kuonekana uko na msanii fulani, wasanii fulani inakuwa ni ngumu.
Nadhani mimi kwangu haikuwahi kutokea ni kwa sababu kwanza nilijitengenezea katika mazingira mimi kuwa priority. Kwa hiyo usipofanya kazi na mimi kuna kitu utakikosa tu. So kwa namna hiyo ilikuwa no, yani kwa mna namna lazima tutashoot na mimi. Yani sasa tutashoot na nani sasa? Yeah, so mimi kwangu haikuwa issue yani. Yeah.
Na pia kwenye 4 ya Diamond Platnumz katika nyimbo zile 10, ni video ngapi ambazo umezifanya?
Tatu. Yeah.
Video ipi na ipi?
Oka. Ile nyingine Nawaza. And there is also one mpaka niangalie tena jina. Yeah.
Hizo video ni kiasi gani cha pesa ambacho alikulipa Diamond Platnumz?
Sasa kutangaza biashara yako hadharani maana yake kesho kutwa unaweza ukatembea uchi wewe, utakuwa ni mweo.
Na pia una inspire madirector wengine.
Kuinspire kwa kulipwa, unabidi inspire kwa product.
Yes. Pia hata kulipwa pia.
No way.
Unajua thamani ya director.
Sifanyi kazi benki. Tena eh?
Ambacho nimependa kwako wakati Mondi ana premiere video zake, tuliangalia video 5 pekee, akasema nyingine umekataa kwa sababu bado haijaisha.
Yes. Yes. Yes.
Thamani ya kazi yako hasa unaichukuliaje? Kwa sababu haukuruhusu pengine zichezwe kazi baadhi.
Na of course mimi ndo nilikuwa nimeandaa ile documentary ya kufanya premiere pale za videos. So kuna baadhi ya videos zilikuwa hazijamalizika editing. Yeye alikuwa anatamani hata ziruke demo. Lakini nikamwambia no, kwa nini turushe demo? Wewe ni mtu wa matukio, uta plan tukio lingine, tutafumua nazo tano zilizobakia then yeah, so ndo ilivyokuwa.
Okay.
Yeah.
Video 3 ilichukua muda gani pengine kuzikamilisha? Naelewa haikuwa kazi rahisi.
Miezi miwili. Miezi miwili. Project ya 4 ni project ambayo imeandaliwa almost mwaka. Haikuwa ni project ya lisali moja. Kushoot tu video, mimi hizo video tatu nimeshoot miezi miwili. So yeah.
Na pia ni changamoto gani ambayo ulipata kipindi nyimbo zako
Sasa hapa naona kama Diamond atashine.
kipindi Diamond anaachia ngoma zake?
Najua Diamond ni content.
Yes.
Kweli kweli kweli.
Nauzia kwamba kuna kipindi fulani hivi.
Amepewa tuzo ya heshima leo.
Yes, kuna kipindi fresh kabisa.
Nyinyi mnajisikiaje? Sawa.
Yaani kuna kipindi fulani hivi ngoma za Diamond zilikuwa zipigwa kwenye media tofauti tofauti, na pia wewe ndio ulikuwa baadhi ya nyimbo ulikuwa na direct wewe.
Sasa ni swala la kimanagement zaidi, swala la kina Tale Salam. So personal, niuze vitu vya Jux sasa hivi basi. Shift.
About
Director, umekuwa na project nyingi katika nyimbo za Bongo Flava tu na project chache kwenye nyimbo za dini. Ningependa kujua changamoto gani zinapelekea uwe na project chache kwenye nyimbo za dini.
Of course, client yangu mkubwa kwenye gospel ni Christina Shusho.
Sina
Mwingine Josephati
Zablon.
Zabron, yeah, Zabron, Jafet, Zabron, yeah, mwingine kwa gospel nadhani hao tu eh.
Jafet? Yep.
Yeah, wengine nimesahau, watanisamee. Of course, mimi hata kama ni gospel nitakucharge price ya secular. Sasa budget ya secular ukiweka kwenye gospel ni kama unamshutia album ujue. Sio ile milioni 10 ukiambia alipe mtu wa gospel ni unamuonea. Hata ingawa source zao za income ni sadaka. So tofauti na source za income za secular artist ambao ni show, platform na vitu vingine vingine, endorsement whatever. So ukiona sifai gospel nyingi unajua hatufiki kwenye budget. So hata nikifanya gospel nataka nifanye kwenye kile kiwango cha secular. Yeah.
Sasa hivi kuna yeah.
Fresh nani Harmonize anatoka Mwaini wanaona.